VibrationTV, burudani masikioni pako.
Yaani ndugu mpenzi mtazamaji wa VibrationTV popote ulipo duniani. Leo ni asubuhi nyingine tena, nimeona sio mbaya kama nitakwenda kuzungukia mtaani kwao na RICH QUELLOW, mmoja kati ya wasanii ambao sasa hivi wanafanya kazi pande mbili, upande mmoja akiwa anajibeba na upande mwingine akiwa anafanya muziki wa kwenye makundi. Leo nitakwenda kupata story ambayo inamhusu RICH QUELLOW kuhusiana na maisha yake ya kawaida na maisha yake ya muziki. Kwenye mic ni GKG Professional Wagas Kusei, nyuma kamera nikiwa na director Sei, mmoja kati ya director ambao ni wabunifu sana. Kama ni the first time, hakikisha umesubscribe, like na comment ili mmoja kati ya family members wa VibrationTV. Inakuwaje kaka?
Safi sana mwanangu.
Mkaa umepoa.
Ah, tupo tu.
Naona kuna mwanao hapo.
Ya binti yangu.
Ya, ngoja ndio upande wa familia, nazungumzia upande wa familia, upande wa RICH QUELLOW. Hivi RICH QUELLOW una watoto wangapi?
Ah, mimi sasa hivi na watoto wanne.
Watoto wanne.
Ya.
Wake wangapi?
Mke naye mmoja.
Watoto wanne wote ni wa mwanamke mmoja ama vipi?
Ah, mna watatu ndo wa mke wangu, afu mwingine nilizaa na mzazi mwenzangu.
Ndo nani? Funguka ili tuelewe. Sisi tunaelewa mzazi mwenzako ni mmoja, pengine kuna mwingine ambao hatumjui.
Ah, mna anajulikana. Anajulikana ni Ubaya.
Sana huko. Yaani wa kike ni wangapi na wa kiume ni wangapi kati ya watoto wako?
Au mimi na mabinti watatu.
Kiume?
Wa kiume mmoja.
Wa kiume umezaa na nani?
Na mke wangu.
Bali za wa kike.
Ya.
Oh. Hongera sana kwa kuwa sasa hivi na wewe una familia kubwa ambayo inakuangalia kwa kiasi kikubwa, wanaangalia baba afanye hichi ili tupate chochote mdomoni, yani tule. Kwenye ulimwengu wako wa muziki, ya unayaonaje mafanikio ya muziki ambayo unakwenda kuyapata?
Oh, naona kama mambo sio mabaya kivile. Japo kwa changamoto, lakini naona kama mambo yanaenda vizuri.
Mambo yanaenda vizuri.
Ya.
Nikiangalia upande wa Tigers Music ambapo unafanya kazi pamoja na official account yako ya RICH QUELLOW, nimeona upande wa account yako ya RICH QUELLOW unafanya vizuri zaidi ya upande wa Tigers Music. Kwa nini iko hivi?
Inategemeana na mashabiki. Unajua kitu mtu unaweza kufanya kitu ukasema tu kwamba hichi kitaenda, lakini ni kufuatana sana shabiki atakavyokichukulia kitu. Kwa kama kazi zangu zinaenda, ina maana watu wanafuatilia sana kazi zangu kuliko za Tigers. Yeah.
Na nikija kuangalia Tigers ni moja kati ya family ambayo ina wasanii wengi wakubwa ikiwemo RICH QUELLOW na wengine wengi, ila sitowataja kwa sababu nipo na RICH QUELLOW na nakwenda kuzungumzia habari za RICH QUELLOW, kwa kuwazungumzia watu wengine na kwa sio kitu kizuri. Ya, nimekuja kuona unachokifanya kule au mashairi unayoimba kule na mashairi ambayo unaimba huku kwenye akaunti yako ni mashairi ambayo yako tofauti, na maana huku kwenye akaunti yako unaboresha sana kuliko kwenye akaunti ya Tigers. Kwa nini labda?
Hiyo inatokea, unajua mtu anapokuwa anaandaa kitu chake, mtu anapokuwa anaandaa kitu chake cha kibinafsi, waga yuko na ule uhuru, yani waga anafanya kitu cha kujiaminia sana. Yeah, ila unapofanya kazi ya makundi huwezi ukafanya na ubora zaidi, maana kuna ushauri, utasikia cha huyu, cha huyu, cha huyu, kwa hiyo inakuwa kidogo na changamoto, huwezi ukatumika na ubora wako.
Lakini kikiwa ni cha kwako unaweza kufanya na ushauri wako binafsi.
Yeah, kitu cha mtu binafsi waga ni kitu ambacho mtu anatumikaga huko amejiamini.
Okay, nirudi kwenye akaunti yako, ulifanya collaboration na Wiz Gang ambayo kidogo ilituweka hatiani na kuna maneno mengi ambayo yalikuwa mtaani ambayo leo nataka nipate uhakika kutoka kwako. Vipi kazi uliyofanya na Wiz Gang kwa upande wako unaionaje na unailinganisha na kazi gani nyingine ambayo iliachiwa kipindi kile ambacho uliachia kazi yako?
Ah, mimi tuseme ile kazi watu walipokea vizuri. Walipokea vizuri, kazi ilienda kweli, watu walikubali. Ila kwa upande wa kulinganisha, sidhani kama naweza nikilinganisha na nyimbo gani. Hamna. Yeah.
Lakini kuna mtu ambaye alidai kwamba RICH QUELLOW ni mmoja kati ya wasanii ambao wana sauti nzuri sana, wakijitambua watafika mbali kimuziki. Huyo mtu sitomtaja ni nani. Wewe kitu kama hichi, wewe kama msanii unakipokeaje?
Oh, ni kawaida. Ni kawaida kwa sababu kila mtu ana mtazamo wake. Na pale unaposikia mtu anakusifu ujue ni jambo la heri. Yeah.
Na nizungumzie idea ambayo ulifanya na Wiz Gang ile collaboration. Hivi kwa haraka haraka ile ulikuwa unataji watu gani na kwa nini ulifanya kazi kama ile?
Oh, ile idea ilinijia tu nilikuwepo studio. Nilikuwa studio kule kwa Tusei. Nikajikuta tu nimeingia kwenye mood tu ya vibe, unaelewa, tukiwa studio mambo yetu yale. Nikajikuta nimeingia kwenye mood tu ndo nikamstua Wiz tukafanya kazi. Yeah.
Fanya kazi. Yaani ilikuwa uko studio tu, kuna mambo mengine mlikuwa unafuatilia alafu idea ikaja kichwani ya kuachia ngoma kama hii.
Yeah, kuna kazi ambayo nilikuwa nimeenda kufuatilia kule kwa Tusei. Baada ya hapo Vibe ya studio nini mambo kama na hayo. Yeah, nikajikuta tu nimeanza kurekodi.
Okay, nirudi kwenye ulimwengu wa muziki. Kuna watu ambao walikompea nyimbo yako ambayo ulifanya na Wiz Gang pamoja na nyimbo ambayo aliachia ndugu yako ambaye ni Max Vocal Anyeshi. Vipi wewe ili swala ulichukuliaje? Kwa sababu kuna upinzani mkubwa ambao ulikuwa mtandaoni na ubishani mkubwa kati ya mashabiki toka pande mbili kwamba Anyeshi ni kali ya na nyimbo yako ni kali ambayo ulifanya na Wiz Gang featuring Wiz, na maanisha ile collaboration ambayo ulifanya na Wiz.
Oh, ile kazi ya Max Vocal ni kazi kubwa, alifanya kazi nzuri. Ni nyimbo nzuri sana. Na ukiangalia kweli watu wanaweza kaongea hicho, mimi siwezi nikakompea nyimbo yangu na ya Max Vocal.
Kwa nini?
Ah, shabiki ndo aga anazungumzia mambo kama nayo. Sisi ni watu ambao tunafanya kazi ili mashabiki waangalie. Kwa hiyo wenyewe ndo wanajua bora na mbovu.
Kwa tukienda upande wa mashabiki, mashabiki wanadai kwamba Anyeshi ni kali kuzidi ya nyimbo yako.
No.
Wewe unaichukuliaje?
Ni kawaida tu, si ndo mtazamo wangu.
Wewe una mtazamo wako.
Yeah.
Basi achana chana nayo, nirudi upande wa Lala. Lala. Nadhani ninapozungumzia Lala unaelewa kitu gani hapo?
Hamna, sijakuelewa.
Hujanielewa bado.
Yeah.
Yes, siku ya jana kwenye pitapita zangu kwenye mtandao wa YouTube channel nilikutana na songi mpya ambayo umeiachia Rich Quellow pamoja na Bimdada Huba ambayo ni Lala Salama. Nikashindwa kuelewa Lala Salama inamaanisha nini na iko vipi yani. Leo tunataka tupate ufafanuzi kutoka kwako kuhusiana na Lala Salama.
Au tuseme ule wimbo pale ni idea tu. Ni idea kama idea nyingine. Ni wimbo ambao unazungumzia maisha yani ya mahusiano, wale ambao washawahi kuachwa na wapenzi wakafariki, mambo kama na hayo. Yeah.
Lakini kwa nini kama ni wale ambao waliachwa na mapenzi ambaye amezungumziwa sana aende salama ni Huba, alafu abaki salama ni wewe? Kwa nini iwe hivyo? Kwa nini wewe usiende salama yeye abaki salama?
Oh, ilitokea hivyo tu. Tuliona tukiweka hivyo ndio itakuwepo na ubora zaidi.
Na tungetamani kujua hivi ni kitu gani kikubwa ambacho kinaendelea kati ya Rich Quellow na Huba mpaka muda huu, kwa maana tunashindwa kuelewa. Je, zile tetesi ambazo ziko mtaani kwamba mahusiano bado yanaendelea ni kweli au ni maneno ya mtaani tu ambayo yaishie mtaani hivyo hivyo?
Ama kweli kati yangu mimi na Huba hamna mazingira mengine yote yale. Sema tu ni vile tu nimebaki na nani ya kikazi tu na ni mzazi mwenzangu basi. Yeah.
Ya, unajua mimi ni sio mdadisi sana, ningependa kuuliza kitu kimoja. Vipi kama ni mzazi mwenzako, kuna namna fulani unaweza kuwa na uhitaji naye nini ya vile vitu vyenu nini kama hivyo akakupa kwa wakati?
Hamna pigo hizo, hapana.
Kwa hiyo ina maana kati ya Rich Quellow na Huba hakuna mahusiano aina yoyote.
Mahusiano yapo lakini ni ya kawaida. Sio ambayo unafikiria wewe. Yaani yale ya kawaida tu tunaweza tukaongea, tunaweza tukapigana simu, mambo kama na hayo tu.
Basi nirudi upande wa Rich Quellow. Hivi Huba na Rich Quellow wanadai kwamba hakuna mahusiano yoyote. Ya ikitokea sasa wewe unataka uanzishe mahusiano, kutakuwa uwezekano kweli?
Inategemeana, kila kitu ni makubaliano.
Kila kitu ni makubaliano.
Yeah, ni kuelewana tu.
Lakini tukizungumzia uhalisia, bado una hisia naye au ndo umeamua tu kumeza? Hata kama unampenda unaamua kuvunga tu maumivu unayapata mwenyewe kimya kimya.
Oh, kisema kweli watu waga wanakuambia kwamba ex hatongozwi, vitu kama na hivyo. Na hisia ni lazima kwa sababu yule ni mtu ambaye niliishi naye muda, japokuwa sio muda mrefu sana, lakini niliishi naye ndani. Na alikuwepo ni mke wangu. Kwa hiyo unaposema mazingira ya hisia hapo, hisia haiwezi kupotea, lazima iwepo. Yeah.
Kwa unataka kumaanisha kwamba ukiwa na uhitaji naye, ukiwa unahitaji vitu fulani kutoka kwake vile, nadhani hapo umenielewa, unavipata kwa wakati.
Amna, mimi siwezi nikawa na mawazo ya kufanya tena hivyo.
Una mawazo kama hayo?
Lakini ukisema upande wa hisia, hisia zinaweza zikakuwepo, lakini kufikiria kufanya jambo kama na hilo ndo hapana. Yeah.
Yeah. Hivi tukimtazama Rich Quellow miaka 5 ijayo atakuja kuwa ni mtu wa namna gani kwenye ulimwengu wa muziki na mashairi ya kwenye muziki?
Da, kesho ni fumbo bro. Huenda hata hiyo miaka 5 isifike.
Unajua
Nikawa nimeshatoweka kwenye uso wa dunia yote, inawezekana.
ndugu yangu, sije kujipiga kitanzi kisa mahusiano.
Hamna, hamna.
Sababu siku hizi watu wanajinyonga bila sababu za msingi.
Hawana akili.
Mimi nataka nijue kitu kutoka kwa sababu Rich Quellow ni mmoja kati ya wasanii ambao kwa speed ambayo yuko nayo, kwa kazi ambazo anazifanya, kwa mtazamo wetu sisi tunaona mbeleni kutakuwa kitu fulani kutoka kwa Rich Quellow. Pengine labda kwa unavyojiona wewe sasa, kwa sababu haya ni maono yetu, kwa unavyojiona wewe hivi miaka 5 ijayo Rich Quellow hivi ataweza kushikwa kwenye mkono kweli?
Miaka 5 ni nyingi.
Ni nyingi. Yaani tuseme tu kifupi mimi nipo tu miaka yote. Miaka 5 ni mingi. Kwa hiyo utafikia hiyo miaka 5 ina maana hivyo nitakuwa nimeshafanya mambo makubwa zaidi. Yeah.
Ukishafanya mambo makubwa zaidi.
Ndio.
Okay. Basi mimi ningetamani kujua kitu kutoka kwako ambacho pengine labda hatukijui kwenye muziki ambao unaofanya. Namaanisha siri ya muziki wako.
Hamna kitu chochote kile ambacho naweza nikafanya alafu mtu akose kujua, hapana. Maisha ya usanii ni mambo ambayo waga yanaongeleka sana mtandaoni. Yaani msanii akifanya kitu lazima watu wakione. Kwa sidhani kama kuna kitu ambacho naweza nikawa nimeficha. Yeah.
Hakuna.
Hakuna chochote kabisa.
Ambacho umekificha. Kwa mambo yako yote umeweka public.
Public tu.
Lakini kama unasema hakuna ambacho umekificha, ulifanya collaboration na Wiz Genge. Hatukuwa na wala hatujaona status kwamba nipo studio na Wiz. Ulifanya collaboration na Bimdada Huba. Ukutoa taarifa kwamba au promotion yoyote ile kwamba nimeachia kazi na Huba. Hauoni kama nao ni siri ambayo unaifanya na huku unadai kwamba hakuna ambacho unakifanya siri?
Ah, hiyo sio siri. Unajua vitu vingine waga vitaki mpaka utoe taarifa nini na nini. Mashabiki na wenyewe kwanza waga wanatakiwa kwanza wapigwe surprise. Yaani washangae tu wamepigwa kitu wanashangaa, huyu mtu vipi? Kumbe ameshatoa kazi. Kuliko ile unakaa una idea watu alafu huko ufanye kazi na kwa sasa na bure tu. Yeah.
Pengine bado hujaelewa. Ngoja nirudie. Nasema kwamba chanzo cha umaarufu wa Rich Quellow umesababishwa na nini? Labda hapo nitakuwa nimeeleweka.
Chanzo cha umaarufu?
Yeah.
Chanzo ni mimi peke yangu.
Ni wewe mwenyewe.
Mimi ndio chanzo cha umaarufu wangu ya.
Yeah, ndio maana nasema wewe ndio Rich Quellow. Chanzo cha umaarufu wako. Wewe ndio Rich Quellow. Tunajua wewe ni Rich Quellow. Chanzo cha umaarufu wako au umaarufu wako umesababishwa na nini? Yaani chanzo cha umaarufu wako kimesababishwa na nini?
Yaani mimi hapo nitakujibu tu chanzo cha umaarufu wangu kimesababishwa na mimi peke yangu. Maana mimi nisingependa hii kazi, sidhani kama ningekuwa maarufu kwenye hii kazi.
Au ngoja nimalize na hili kwamba ni muziki gani ambao ulimtambulisha Rich Quellow? Kazi, inamaanisha muziki ambao ulimtambulisha Rich Quellow hadi watu wakamfahamu Rich Quellow, Mwana Lodge, Nyapala kama hivyo yani.
Oh, muziki ambao ulitambulisha Rich Quellow ni muziki wa Message.
Message.
Message, japokuwa nilikutana nishafanya mengine makubwa, lakini Message ndio muziki ambao ulitambulisha Rich Quellow kama Rich Quellow.
Yeye peke yake binafsi.
Yeah.
Na message hiyo ilikuwa inamwendea nani labda? Tuguse kidogo hapo kwenye message, japokuwa ni muda umepita, hiyo message ulikuwa unamtumia nani? Kwa sababu message lazima iwe na mtu, iwe na mlengwa. Ijapokuwa wengi wataisikia, lakini lazima iwe na mlengwa.
Oh, mimi mara nyingi mimi idea zangu za nyimbo waga siimbi kwa sababu ya kumlenga mtu fulani, hapana. Mimi waga naimba kama burudani tu, idea kama idea zingine tu, mtu akisikia wimbo ukimgusa basi inakuwa ni ujumbe wa kwake huo, hivyo unamhusu. Yeah. Yeah.
Basi mimi nisio mwingi wa maswali, basi maliza neno moja kwa wanaokutazama pamoja na mashabiki zako, ya kitu kimoja tu kwao, neno moja kwao.
Au tuseme mimi waga sio mwongeaji sana, ila tu napenda na wazidi kutusapoti vijana, vipaji vipo, lakini wenyewe tu kidogo ndo wanakuwa wanatuyumbisha.
Hivyo tu.
Nimekaa.
Asante sana. Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji kutoka VibrationTV, nadhani ulikuwa nami mwanzo mwisho kipindi Piga Mastori na Rich Quellow Mwana Lodge Mr. Nyapala. Mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya poa na sio kufanya poa tu, tayari anajibeba ijapokuwa anafanya muziki makundi, tayari ana official account yake Rich Quellow Mwana Lodge Mr. Nyapala. Ya ukitembelea kwenye ukurasa wake wa YouTube channel utampata Rich Quellow Mwana Lodge na utakwenda kujua nini ambacho alikifanya siku ya jana. Jana aliachia official kazi yake ambayo alifanya na Bi Mdada Huba. Kazi hiyo bana ni kali sana. Kwenye mic ya GKG Professional Wagas kwa nyuma kamera nikiwa na director Sena. Sina mengi ya ziada. Ciao, tukutane.
VibrationTV, burudani masikioni pako.